Jeshi la Jesus Only. Wanawake ni jeshi la Jesus Only la duniani. Nukta. Fungua semi. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Nukta. Wanawake ndio wa kwanza kutangaza habari njema. Mkato, waliohubiri Injili na kumtangaza kuwa Jesus Only ndiye Mungu peke yake. Mkato, ni wanawake waliokuwa jeshi la Mungu duniani kumtangaza kwa watu wote. Nukta. Kanisa ni wanawake wa Jesus Only. Nukta. Amina.
Amina. Amina.
Mwanamke ndio aliyeamini wakati amefufuka,
Amina.
wakati alipokuwepo duniani, Injili iliendeshwa
Amina.
na wanawake.
Amina.
Unapokuwa na wanawake
Amina.
wako kama wanaume,
Amina.
kanisa haliwezi kuona.
Amina.
Unapokuwa na wanawake
Amina.
wa masuala ya kidini, masuala wa kidini.
Amina.
Jesus Only anapakwa mafuta na mwanamke. Fungua semi. Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma na kukaa mezani, mkato, aliingia mwanamke na chupa ya alabasta, mkato, imejaa manukato azizi ya nadri safi yenye thamani. Nukta. Akafungua chupa, mkato, akamiminia manukato kichwani. Nukta. Baadhi ya wenye kuhudhuria wakaona chuki, wakasemezana, mkato, ya nini uharibifu wa manukato azizi hayo? Kiulizo. Ingeliwezekana kuuza manukato kama hayo kwa zaidi ya dinari 300 na kuwapa maskini. Mkato, wakamkemea mwanamke. Nukta. Yesu akasema, mkato, mwacheni. Nukta. Mbona mnamsumbua? Kiulizo. Amenitendea mema. Nukta. Maskini mnao kwenu siku zote. Mkato, mnaweza kuwatendea mema mnapopenda. Nukta. Lakini hampo nami siku zote. Nukta. Aliyoweza ameyatenda. Nukta. Huyu ni wa kwanza kupaka mwili wangu manukato kwa mazishi. Nukta. Amini. Mkato, na waambieni, mkato, kila mahali duniani pote patakapo hubiriwa Injili, mkato, tendo lake litatajwa pia kwa ukumbusho wake. Nukta. Funga semi. Kupakwa mafuta na mwanamke huyu asiyetajwa jina ni umoja wa wanawake waliotangaza Injili ya kifo cha Kristo. Nukta. Amina.
Amina.
Mariamu ndio aliyekuwa mtangaza Injili ya Mungu.
Amina.
Amina. Na ndio wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Duniani.
Amina.
Ndio wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wakati alipoenda kumsalimia Elizabeth,
Amina.
salamu yake kitoto cha Elizabeth kilicheza ndani ya tumbo.
Amina.
Sasa tunapokuwa na wanawake
Amina.
wasiojitambua,
Amina.
ni mzigo ndani ya kanisa.
Amina.
Tunapokuwa na wanawake wasiojitambua kanisani,
Amina.
wajibu wao wa kutetea kanisa, wa kutetea Injili ni masumbuko.
Amina. Amina. Amina.
Kwa sababu wachawi wanatetea uchawi wao.
Amina.
Waganga wanatetea uganga wao.
Amina.
Tunapokuwa na wanawake manafiki,
Amina.
wadumila kuwili,
Amina.
Ni hatari hata kula nao sahani moja.
Amina.
Hawafai kabisa. Hata ukimwona ni mke.
Amina.
Amen.
Amina baba.
Hata ukimwona ni mke ana mdomo wa ndumila kuwili.
Amina.
Uwe makini sana.
Amina.
Kwa sababu anaweza akakuua.
Amina.
Elia alikuwa ndumila kuwili.
Amina.
Alimuua Samson.
Amina.
Kwa sababu wanawake wapo aina mbili.
Amina.
Kuna wanawake tunaoita wanawake uzao wa Hawa.
Amina.
Ni wale wanawake hawezi kupokea karama ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Na kuna wanawake uzao wa Mariamu.
Amina.
Bikira Mariamu.
Amina.
Ni wale wanaojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wanajua wanaenda mbinguni.
Amina.
Unapokuwa na wanawake
Amina.
wana kumbukumbu kanisani.
Amina.
Ujue ni uzao wa Hawa, uzao wa Eva.
Amina.
Manake uzao wa Eva ni wachawi.
Amina.
Na washirikina.
Amina.
Ule nao.
Amina.
Lakini uwe mjanja kama nyoka.
Amina baba.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Wanawake waliotoka upande wa Mariamu.
Amina.
Yeye alikuwa ni malaya.
Amina.
Mtenda dhambi.
Amina.
Alitambua dhambi yangu na samewa na Yesu.
Amina.
Alienda kununua mafuta ya gharama.
Amina.
Amepaka miguu ya Yesu.
Amina baba.
Hakuna mtu duniani
Amina.
aliyewahi mpaka miguu ya Yesu mafuta ni mwanamke peke yake.
Ni kweli kabisa baba.
Mpaka Simoni aliyemwalika nyumbani kwake.
Amina.
Ndani ya moyo wake.
Amina.
Akaanza kuhuzunika, angemjua huyu mwanamke, si angemsogelea huyu bwana.
Amina.
Yesu akamwita Simoni, tangu nimekuja nyumbani kwako.
Amina.
Sijatawazwa miguuni kwako.
Amina.
Sijapakwa mafuta miguuni kwako.
Amina.
Huyu mwanamke mtenda dhambi.
Amina.
Amemwaga mafuta yake kwenye miguu yangu niyakanyaga.
Amina.
Na kuyapangusa kwa nywele yake.
Amina.
Na dhambi yake zote zimesamehewa.
Amina.
Mungu ndiye anayesamehe dhambi za watu.
Ni kweli kabisa baba.
Yesu ndiye Mungu kwa sababu alikuja kusamehe dhambi zetu.
Amina.
Na huyu mwanamke kitendo alichotenda atahubiriwa duniani kote.
Amina.